Ndoto za mtoto Erick Wilson anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 11 pamoja na Shabani Jumanne ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 12 waliokuwa wanasoma katika shule ya msingi Nga'ida iliyopo kata ya Kisaki Manispaa ya Singida zimekatika ghafla baada ya watoto hao kufariki dunia kufuatia kuzama kwenye dimbwi la maji walipokuwa wakiogelea. Wakiwa katika maombolezo ya vifo vya watoto hao, mzazi wa marehemu Erick Wilson pamoja na kaka wa marehemu Shabani Jumanne wameelezea hisia zao kuhusu tukio hilo la kuwapoteza watoto hao.
Mtoto wangu anaitwa Erick Wilson, ametoka asubuhi kwenda shule, ni wa darasa la 4, anasomea shule ya msingi Nga'ida. Sasa baada ya kutoka, mimi nilikuwa najua kwamba ameenda shule, lakini kumbe huyu mtoto hakuenda shule, labda akatoka pale akaja kuanza kucheza kwenye maji, na hapo katika kucheza kutumbukia na kutoka, akatumbukia, hakufanikiwa kutoka. Lakini baada ya majira ya saa 6 hivi ndio nikapata taarifa kwamba bwana, kuna watoto wametumbukia kwenye maji akiwepo mtoto wako ambaye ni nani? Ni Erick. Kwa kweli nikaondoka, kufika huko kweli nikashuhudia watu wakiwa wanamtoa kwenye maji, basi kumwangalia kweli ni mtoto wangu Erick. Kwa hiyo nimepokea msiba huo kwa huzuni kweli.
Kwa majina naitwa Saidi Jumanne, mimi hapa hivi ndo kaka yake. Nilikuwa niko shuleni, tulikuwa ndo tuko parade tunataka kuruhusiwa. Marafiki zangu ndo wakaniambia mdogo wangu amefariki. Walikuwa wako shuleni, wenyewe wakawa wametoroka kwa kifupi tu. Ndo wakaja kuogelea. Bahati mbaya ndo hivyo Mungu ameshawachukua.
Mkuu wa kitengo cha operesheni cha uokoaji mkoani Singida, Inspekta Amani Kesi, amethibitisha muda tukio hilo lilivyotokea.
Tumepokea taarifa kutoka kwa mtendaji wa Kisaki kwamba kuna tukio la watoto kuzama kwenye bwawa. Ilikuwa mnamo mida saa 6 dakika 35 hivi. Tukatoka kutoka kituoni tukafika hadi eneo la tukio. Bahati nzuri ile tunafika tu tunakuta kwamba wananchi wamefanikiwa kwa namna moja au nyingine kuweza kukata yale maji ili yapungue kwenye lile bwawa, na sisi kufanikiwa kuwachomoa wale watoto wawili waliokuwa wamezama ndani.
Vijana wetu wamekuja wakiwa wana nia ya kuogelea kwa maana ya kuoga kama ilivyo tukutu watoto kama wengine. Haikujulikana kama itatokea hili, lakini ndiyo likatokea kama hili jambo la kutumbukia na kushindwa kutoka. Baada ya kushindwa kutoka, mmoja wa marehemu aliyetumbukia humu ndani alikuwa amekaa nje ya maji, kwa maana sehemu kavu, ambaye ni mdogo wake. Alipokaa akawasubiri watoke hao wenzake waliozama, akaona hawatoki muda mrefu, akatokeza mtoto wa darasa la pili shule ya msingi Kisaki. Ndipo akamtuma, nenda kawaambie Kisaki kwamba kuna watoto wametumbukia humu akiwemo kaka yake. Ndipo mtoto huyo wa darasa la pili kadogo kabisa kakakimbia kwenda ofisi ya kijiji na kata kutoa taarifa ya kutumbukia kwa wenzao.
Akizungumza na waombolezaji pamoja na wafiwa, mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Paskasi Muragili amewataka wazazi na walezi kuwa karibu na watoto wao, hususan kipindi hiki ambacho mvua kwa sasa inaendelea kunyesha, hasa maeneo ambayo maji hutuama.
Za namna hii kutokea. Imeanza kutokea sasa mfululizo wa matukio kama haya ya watu kufa maji. Na mara nyingi Singida wakati wa mvua misiba kama hii ya watu kufa ndani ya maji inakuwa inaongezeka sana. Na sababu kubwa ni kwamba tunakuwa tunayadharau maji ambayo tunakuwa yametuzunguka. Haya maji ukiyaona kama yangekuwa hayajafunguliwa ungeweza kuhisi kwamba ni maji machache mno. Lakini kwa kina kilichoko hapa ni kina kirefu sana. Na bahati mbaya zaidi nimeangalia baadhi ya sehemu kuna tope. Kwa hiyo kwa vijana wetu walidhani maji madogo wanaweza kaingia wakaogelea wakatoka. Kumbe ni maji mengi. Naombeni sana ndugu zangu, wananchi wote wa Singida, niwaombe sana kipindi hiki cha mvua tutoe tahadhari kwa vijana wetu, watoto wetu wasisogelee kabisa maji ya madimbwi, wasithubutu kabisa kuoga ndani ya maji. Na kama tulikuwa tuna mazoea wakati wa kiangazi kwenda kuoga kwenye visima au maji ya madimbwi, kipindi hiki cha masika kina kimeongezeka.
Miili ya watoto hao imehifadhiwa katika mochwari ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida ili kuwapa fursa ndugu na jamaa wa marehemu kuendelea na taratibu za mazishi hapo kesho. Maandiko matakatifu yanasema Kila nafsi itaonja umauti. Mpumzike kwa amani wapendwa wetu Eric pamoja na Shaban. Kutoka mkoa wa Singida, naitwa Hamis Hussein.